Waqalu, wakahunena, nahnu aktharu amwalan wa aulada, sisi bwana ni wengi zaidi kwa mali na vijana. Mali tuna pesa sisi, mimi nina pesa kadha kadha, mimi nina pesa kadha kadha. Ule kijana cha Saudia miaka 13 aende katembee kule. Basi alipokwenda kutembea alipoa milioni 17 dolari za mfukoni tu za kununulia soda na paramandi. Milioni 17 dolari. Hazina kazi hizo hizo, kununua paramandi, kununua soda, kununua nyama choma, basi milioni 17 kijana miaka 13. Ama gharama nyingine zote ameweza kulipiwa. Kijana amekwenda hoteli uzunguni kule, hoteli na ghorofa nyingi sana. Ule kijana zikamkia atezee ile lifti rafia masadi, apande akishuka, apande. Siku ile watu watamani kutoka hoteli, huyo nao mpaka chini, akafungua mlango, akitangia watu kaifunga, akapanda mpaka hiyo, akaenda yu, akitafungua mlango hufungu, basi kahoteza saa mzima imekuwa hoteli, watu watamani kupata lifti ya kupanda. Basi jamaa akauliza, ule masuli akauliza nani, kama ni kijana cha fulani uko rumu kadhaa. Akaendea baba akamwambia, mzuieni kijana chako ameharibu kazi ya hoteli. Akamwambia bwana, kijana changu msimudhini bwana, mwache astarehe. Kwani hoteli yako bei ngapi? Ule bwana akamwambia hoteli yangu ni bei kadhaa. Akaongeza mara mbili. Alitoa cheki pale pale kesh, akamwambia hoteli mwisho kuinunua, mwache kijana changu astarehe. Na ataketi aketi bure, lakini msimgilieni kijana changu, mwache astarehe. Akainunua hoteli kubwa kabisa kwa ajili kijana chake atezee lifti tu, mamilioni ya mapesa. Hao ndio mutrafia, nahnu aktharu amwalan wa aulada. Na vijana wengine fakhiri kwa vijana. Abdul Muttalib aliambia watakutoa amri na huna vijana, ndio zikampanda kana mimi nimeweka nadhiri kipata jana 10 mmoja nitamtinda. Ndio akaokoka Abdullahi na kutindwa, kisa kimo ndani ya sera. Wama nahnu muadhabina, matajiri sisi hatuadhibiwi, muadhibiao nyinyi maskini. Wewe ufikiri mimi nitaingia motoni bwana? Motoni nyinyi kando ya kuraruka chakula huna, wewe ndio mtu wa motoni. Mimi jumba langu lile, redio zangu zile, gari langu lile, Cadillac na Rolls Royce sijui na nini. Maana kuingia motoni nani? Saudia chakula chao cha siku moja ni milioni 1.5 rial. Chakula cha siku moja tu. Kama chakula chako shilingi 150, wao ni milioni 1.5 kwa siku. Tena nyuma miaka 5. Sasa sijui namna gani? Mboga yakiziwe mahala kadhaa, kuku agiziwe mahala kadhaa, mteo agiziwe mahala kadhaa. Kuna zindege zitoto usafiri kueta chakula mbalimbali. Milioni 1.5 jamaa, na Uislamu hufa kwanza kwa siku. Basi kisa pale kwamba qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Mwenyezi Mungu ndio akundua riziki kwa mtakaye na humbana. Wewe uliopewa si uhodari wako, na wewe uliokoseshwa si kwa Mungu hakutaki, pengine amekukosesha hasa. Inna minan nasi man la yuslihu illa alfaqru walau istaghna kafara. Kuna watu wengine mpaka wewe maskini, akiwa tajiri atakuwa kafiri, afadhali abaki maskini. Wa inna minan nasi man la yuslihu illa alghina walau iftaqara kafara. Na kuna wengine mpaka wewe tajiri, akiwa maskini atakuwa kafiri. Na utajiri huya bila sababu, huya bila sababu. Hapa hapa kwetu tuliona Mwenyezi Mungu alipotaka kumpa yule Suleiman Ali, ulikuwa mtanga wa shamba yake ndio Fausmiti peke yake, kahuza mtanga, huuza mtanga malori kwa malori malori, mpaka tajiri mkubwa. Ilipokoma labda mtanga wako haufai, ukatazama mtanga mwingine, kisha umeshakoma. Ile riski ikikoma hufungwa ule mlango, na ikiwa tayari Mwenyezi Mungu kutolea. Na kama pesa zimekelea basi zitagia tu, hata ukazizuilia. Na ikiwa zitataka kutoka kwa heri, hata ukazizuilia namna gani, zitatoka tu. Tumetoa hadithi safari moja ya Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Attas. Huyu alitamani apate hasara katika biashara, kila afanyao hupata faida, afanyalo akana mimi nitamani, mbona sipati hasara, labda Mwenyezi Mungu hanipendi mimi, ngoja ninunue tende Hadramuti nikazuuze Basra. Anunue tende Hadramuti akauze Basra. Basra mwitu wake ni mtende, hakuna mwitu kabisa. Akapakia jahazi mbili za tende enda au tatu, enda kuzuza Basra. Akaenda Basra, hona majahazi yote ya kwa nje yamefungwa.
Kunini kama hapa kuna karantini, hakuna ruhusa kuingia kitu, hakuna ruhusa ya kutoka. Na si hapa tuko mwezi, wengine tuko wiki mbili, wiki tatu, tuongoja tende. Tumechoka, tutakwenda zetu. Wewe una nini? Kama nina tende, tuuzie. Kama tiani bei mtakayo. Akatia bei mara tano kuliko yaitekanayo, akapata faida kubwa zaidi, hakuandikiwa hasara. Amekwenda kuuza tende Basara kutoka Hadramuti, akapata nyingi zaidi faida. Na ukiandikia wewe utapata hasara kweli kweli. Mche Mwenyezi Mungu. Mungu amekufanya tajiri, shukuru, ufanye mambo ya kheri, uweke ile lako zuri. Tajiri ni picha ya dhahiri, lakini akifa ni zile kheri zake alofanya. Dhahiri utakuheshimiwa na watu kwenda mbio, akifa usaulikana. Ila alojenga msikiti, amesaidia mayatima, ile ndio ila lake litabakia.